Okay, bana, mambo vipi? Karibu tena Uhalisia TV, TV pekee na kuletea habari kwa uhalisia na kwa usahihi zaidi. Bana, stories zinazoendelea hivi karibuni mtandaoni ni kuhusiana na Ukraine kukaribia kufikia makubaliano na Marekani kuhusu madini adimu. Ukraine na Marekani zinakaribia kufikia makubaliano muhimu kuhusu ushirikiano wa madini adimu ambayo ni rasilimali muhimu katika utengenezaji wa teknolojia za hali ya juu. Mkataba huu ambao bado uko katika hatua za mwisho za mazungumzo unahusisha utoaji wa madini hayo kwa Marekani kama sehemu ya mpango wa kulipa msaada wa kijeshi ambao Ukraine imekuwa ikipokea tangu uvamizi wa Russia mwaka 2022. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, rasimu ya mkataba inabainisha kuwa Ukraine italipa Marekani dola 2 kwa kila dola 1 ya msaada wa kijeshi iliyopokea. Msaada wa kijeshi kutoka Marekani kwa Ukraine hadi sasa umefikia zaidi ya dola bilioni 128. Hivyo makubaliano haya yanaweza kuwa na athari kubwa kwa sekta ya madini ya Ukraine. Madini yanayohusika katika makubaliano haya ni pamoja na lithium inayotumika kutengeneza betri za magari ya umeme, lakini pia titanium inayotumika katika anga, viwanda vya silaha na vifaa vya matibabu, lakini pia madini adimu mengine muhimu kwa utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki na kijeshi. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff amethibitisha kuwa makubaliano haya yako karibu kukamilika na anatarajia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atasaini mkataba huo ndani ya wiki hii. Kwa upande wa Marekani, Rais Donald Trump alieleza kuwa nchi yake imetafuta vyanzo mbadala vya madini haya badala ya kutegemea China. Akizungumza katika mkutano wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Trump alisema kuwa makubaliano haya yatasaidia Marekani kupata usalama wa rasilimali kwa matumizi ya kijeshi na viwanda vya teknolojia. Makubaliano haya yanaonekana kuwa ya manufaa kwa Marekani kwani yanaipa fursa ya kupata madini kwa bei nafuu na kwa uhakika, hatua inayopunguza utegemezi wake kwa China. Kwa Ukraine, makubaliano haya yanaweza kusaidia kupata fedha za kuimarisha uchumi wake na kusaidia katika juhudi za kujenga upya taifa baada ya vita. Hata hivyo, kuna wasiwasi miongoni mwa baadhi ya wanasiasa na wanaharakati wa mazingira nchini humo kuwa mkataba huu unaweza kuathiri uchumi wa muda mrefu wa nchi hiyo kwa sababu ya kupoteza udhibiti wa rasilimali zake. Kwa sasa mazungumzo bado yanaendelea na maelezo kamili ya makubaliano haya yanatarajiwa kuwekwa wazi baada ya pande zote kufikia mwafaka wa mwisho. Wakati dunia ikifuatilia kwa karibu maendeleo haya, bado kuna maswali mengi kuhusu mustakabali wa sekta ya madini ya Ukraine na jinsi makubaliano haya yataathiri siasa za kimataifa. E bana, karibu tena, usisahau kusubscribe Uhalisia TV, tunazidi kukusogezea habari kwa uhakika na kwa ufasaha na kwa haraka zaidi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele.